Yes, mambo vipi mazee? Mimi ni Skylar Mlaki, hapa ni Lokoma Trending again kupitia Lokoma TV. Kama mnavyojua kazi yetu ni kupa info zote ambazo zina happen yani duniani kote. Yes, na leo tuko na Mwijaku ambaye ni mtu ambaye kama mnavyojua ni mtu ambaye asiishiwa vituko, na kuna kipindi alikuwa anakabiliwa na kesi ambayo ilimfanya awe kimya kidogo, kesi ambayo kuna video ambayo chafu zilivuja na ikasemekana yeye ndo amevujisha, na video hiyo ilikuwa ni baina yake yeye na mwanadada Menina, ambayo kesi ilienda mpaka mahakamani, na hivi juzi kati hapa kesi iliisha kwa Mwijaku kushinda. Yes, japo Menina alienda front na kuandika kwamba hakupendezwa na vitu kama hivyo na vingine vingi ambavyo hatujajua nini ambacho kiliendelea behind. So kwa mara ya kwanza Mwijaku tangu itokee kesi hiyo hakuwahi kuongea chochote kupitia kwa upande wa familia yake, yani yeye na mke wake, though tunajua hawakuwa katika situation nzuri. So kwa mara ya kwanza leo Mwijaku ameenda front na kuandika haya ambayo ameandika kuhusiana na mkewe. Kwanza ameposti video na kuandika hivi: YOLO, ikiwa na maana you all live once. Yes, kuna muda anajiuliza why nilichiti, yani anajiuliza yeye why nilichiti, maana nina mke mzuri na ana pesa na ananipa nitakacho kitaka. Sasa nawaza kwa nini nilichiti, anaweka alama kiulizo. Nilifata nini huko wakati mke wangu ni full package, mzuri, ana pesa, kanizalia na ananyonyesha. Sasa kule nilifata nini? Au nilikuwa natafuta upele wa surua? Anamaanisha kwa Menina kwamba hapo alipokuwepo, kwa sababu wote tunajua kwamba Mwijaku kesi ambayo ilikuwa inamkabili ni baina yake yeye na Menina. Yani kwa upande wa mitandao, kwa video kuvuja ilikuwa ni baina yake yeye na Menina, lakini kwa upande pia wa kuchiti ni baina yake yeye pia na Menina. Umeona bwana, so kesi ambayo ilikuwa ina mvutano kwa pande mbili. Alafu akamalizia na kuandika I miss you my wife, na I'm sorry kwa upumbavu niliowahi kufanya huko nyuma, hakuna zaidi yako. Leo nimejua unapofanikiwa kuondoka kwa mtu ambaye hakuwa kwa ajili yako, akaweka mabano na kuandika mchepuko, Mungu huanza kukubariki kwa mambo ambayo alikuwa akitaka kukufanyia. Hata siku moja usijute kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma, mambo ambayo yalikuletea huzuni na kuugua moyo. Jaribu kuelewa kwamba yalitokea kwa makusudi iliyo njema kabisa. Siku zote tulia, find yourself na kaa tayari kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. God is time the best. Akamtagi pale Aliciasm, I love you, akaandika hashtag see you at the top. Huyo ni Mwijaku ambaye ameenda front leo kwa mara ya kwanza kabisa na kumuomba msamaha mke wake ambaye tunajua wote alimkosea kwa kulingana na kile ambacho kilitokea kwa wakati ule. Mambo yalikuwa mengi na tukajua wote hawako katika situation nzuri, lakini Mwijaku hakuwahi kuongea chochote. Na leo ndo kwa mara ya kwanza kupitia video ambayo ameposti wakiwa katika mbuga wana enjoy, ndo ameamua kuandika hayo ambao yameandika. Yes, endelea kuwa nasi karibu na peji zetu kabisa ili kupata updates nyingine nyingi kama hizi. Mimi naitwa Skylar Mlaki. Ya, katika mitandao ya kijamii Instagram tunapatikana kama Lokoma Media, Instagram na Facebook tunapatikana hivyo, lakini vile vile YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Kwa Instagram to follow hapo, turn on notification wa kwanza kabisa kupata update ambazo sitakuwa nakusogezea hapo. Lakini vile vile kwa upande wa YouTube subscribe pale, share, comment. Yes, mambo ya kukupa update na interview kalikali tuachie sisi. Mimi naitwa Skylar Mlaki again, na hii hapa ni Lokoma Trending. Until next time, bye bye.